Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Ni wasaha mwingine tena tunaokutana hapa kwenye chaneli yetu ya United TZA kwa ajili ya kuzungumza machache kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Hujambo, habari ya wakati huu, na tunakuja specifically kuzungumza kuhusu mechi dhidi ya Arsenal, mechi ambayo inachezwa leo saa 5:15 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Karibu sana tuongee machache kuhusu mechi hii na kila ambacho tunatarajia katika mechi hii kubwa ya Premier League, mechi ambayo kwa kweli itakuwa ni kipimo kizuri kuona kila ambacho mwalimu Ruben Amorim anafundisha wachezaji wake, ikiwa anakielewa na ikiwa anakuweza kukipractice kwenye mechi muhimu na mechi kubwa ya Premier League kama ya leo dhidi ya Arsenal. Karibu sana mwana United, karibu sana mwana soka, tuzungumze machache kuhusu mechi hii. Ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, basi karibu sana, hebu subscribe hapo chini kwanza, like na pia utuachie maoni yako. Unaweza kutufuata pia katika mitandao mingine ya kijamii kule Instagram, X na TikTok, kote huko unaweza kutupata kwa jina hilo hilo la United_TZA. Sasa bwana, hii mechi itakuwa ni raundi ya 14 katika msimu huu na itacheza katika uwanja wa Emirates dhidi ya Arsenal na muda itakuwa ni saa 5:15 usiku wa Jumatano kwa saa za Afrika Mashariki. Tutarajini kwenye mechi hii, ukiangalia fomu ya timu hizi mbili, cha ajabu ni kwamba katika timu hizi mbili ukiangalia fomu ya mechi tano zilizopita ni kama United ni kama tuko bora kidogo kulinganisha na Arsenal, hasa katika matokeo ya mechi tano zilizopita, japo hakuna tofauti kubwa sana, lakini ukilinganisha miezi michache iliyopita, ikiwa tungefanya preview kama hii alafu na leo, unaweza ukaona jinsi ambavyo maisha ya soka yanabadilika kwa kasi ya haraka sana, sababu katika mechi kama ya leo ukiangalia kwenye preview katika mechi tano za mwisho, kwa mfano Arsenal katika mechi tano za mwisho amefungwa mara moja, amedraw mara moja, ameshinda mechi tatu, amefunga goli 14 na kufungwa goli 6, kapata clean sheet moja tu katika mechi tano za mwisho. Wakati Manchester United katika mechi tano za mwisho hajafungwa hata moja, kashinda mechi 4, kadraw mechi 2, kafunga goli 13, karuhusu goli 3 tu na kapata clean sheet 3 katika mechi hizo tano. Kwa hiyo ukiangalia defensively, ukiangalia kitakwimu ni kama United tuko bora zaidi ukilinganisha na Arsenal kuingia kwenye mechi hii, hasa ukiangalia takwimu ya mechi tano zilizopita. Kwa hiyo lakini tuko defensively better kulinganisha na Arsenal kwa mechi tano zilizopita, lakini haimaanishi kwamba basi tuko bora kwenye kila sehemu. Kumbuka kwamba United hajapoteza katika mechi saba zilizopita, kwa hiyo manake tupo kwenye pole position tunapoenda kwenye mechi hii. Simaanishi kwamba tunaenda kwenye mechi tukiwa na uhakika kupata matokeo, lakini inamaanisha kwamba angalau katika mechi zingi ambazo tumecheza na Arsenal misimu michache iliyopita, nafikiri hii ndio mechi pekee ambayo tunaenda kwenye mechi tukiwa kidogo na confidence kwa sababu ya matokeo ambayo tumepata katika mechi chache zilizopita. Maanake leo angalau tumeshinda mechi nyingi, hatujapoteza mechi saba mfululizo, lakini pia bado timu iko na vibe na morali ya kocha mpya, bado wachezaji wanajitahidi kujituma na kuonesha ubora wa kila kitu ambacho anataka kufanya. Kwa hiyo nafikiri tuko kwenye nafasi nzuri ya tunapoingia kwenye mechi hii, na hii inaweza kusaidia sana kuweza kupata matokeo katika mechi hii. Ukiangalia kwenye fomu ya ligi tuko nafasi ya 9, tuko na point zetu 19, tuna point 6 nyuma ya Arsenal ambao wao kwa nafasi ya pili wakiwa na pointi 25. Wakati msimu ulipoanza, baada ya zile mechi za kwanza msimu, ikiwa ungesema kwamba baada ya mechi 14 tutakuwa nyuma ya Arsenal kwa point 6, huenda usiamini. Lakini huo ndio ukweli. Arsenal wa pili, sisi wa 19, lakini tofauti ni point 6 tu, ni point 2 tu, yani mechi mbili tu ambazo zinatofautisha kati yetu na yeye. Kwa hiyo tukimfunga, gap la point kati yetu na Arsenal inabaki kuwa point 3. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hii ligi ilivyo ajabu. Yaani ukishinda mechi tatu mfululizo, mechi 4 tayari unabadilika kabisa. Siku chache zilizopita tulikuwa nafasi ya 15, sasa hivi tuko nafasi ya 9 baada ya kushinda mechi kadhaa hapa karibuni na kupata draw dhidi ya Ipswich. Kwa hiyo you can see jinsi ambavyo ligi hii haitabiriki na ligi hii inaweza kubadilika sana. Kuna watu wanashangaa kabisa, lakini huo ndio ukweli. Tu Arsenal ambaye yuko nafasi ya pili kwenye ligi, ambaye ana form nzuri sana kwenye ligi, anatuzidi pointi 6 tu. Kwa hiyo tuko nafasi nzuri na tunaweza kupata kitu katika mechi hii. Sasa tuongelee tactical approach ya hii mechi dhidi ya Arsenal, ambapo ukiangalia katika mechi nyingi ambazo zimepita, hasa ambazo wanacheza Arsenal msimu huu, Inaonekana wako kwenye ubora mkubwa sana kwenye sehemu yao ya defense, ambapo Saliba na Magalhaes wamekuwa na ubora wa hali ya juu sana kwenye upande wa defense. Kwa hiyo tunapaswa kutarajia mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana, timu ambayo ni ngumu kufungika, timu ambayo ni ngumu kufunguka pia kwenye kutengeneza spaces ambazo zinaweza kuzitumia kufunga. Kwa hiyo huo ni ubora mkubwa sana wa Arsenal, lakini pia wanatumia sana set pieces kufunga magoli. Kwa hiyo Andre Onana, lakini pia ma wingbacks wetu wanapaswa kuwa tayari kuhakikisha kwamba hawatoi chances za set pieces kama corner, lakini pia kucheza foul ambazo hazina mashiko. Maana ni kwamba naongelea hapa Casemiro na Ugarte ikiwa ataanza pale katikati, maana yake wanapaswa kuwa waangalifu, wasiruhusu sana kucheza foul nje ya box ambazo zinaweza kuwa na madhara makubwa sana, lakini pia ma wingbacks kusababisha sana corner ambazo zinaweza kuzaa matunda kwa Arsenal, kwa sababu wamekuwa wameitumia sana set pieces kupata magoli mengi, lakini pia ni timu ambayo ni ngumu sana kufungika. Kwa hiyo maana yake katika kuishambulia lazima tujitahidi sana kutengeneza clear cut chances na tuwe na numbers kubwa sana kwenye box kuweza kupata matokeo. Arsenal wanapenda sana kukabia juu, kwa hiyo ni rahisi unaweza kuwafunga kwenye transition. Ukiwa faster unaweza ukapata matokeo. Ukiangalia jinsi ambavyo Ruben Amorim anataka kuapproach hii mechi, alizungumza kwenye press conference kwamba hii mechi atacheza kwa mipango tofauti na mechi zingine. Amesema Arsenal ni timu kubwa na anaamini kwamba watatupa mechi ngumu kuliko mechi zote ambazo zimepita ambazo toka amechukua klabu hii. Kwa hiyo amesema nitaamua muda gani wa kupress, muda gani wa kudefense na muda gani wa kucontrol mchezo. Manake atacheza mchezo huo kwa phases, kwamba kuna muda ambao atakuwa anamiliki mchezo, kuna muda ambao atahitaji kushambulia zaidi, lakini kuna muda ambao atakuwa na press kulazimisha makosa ili kuweza kupata magoli. Kwa hiyo ninaonekana ni mechi ambayo amejipanga vizuri kwa sababu kwanza ametambua ubora wa Arsenal walionao. Maanake ni kwamba anajua kwamba si rahisi kucheza na Arsenal, ni timu kubwa, lakini timu ambayo ina matokeo mazuri hivi karibuni, ina form nzuri, timu ambayo ishatengeneza chemistry nzuri. Kwa maana yake anajua kwamba sio timu ambayo anaenda kupishana nayo, kwa sababu ukipishana na Arsenal, ukitaka ucheze kama wao, ukitaka ucheze kwa ubora kama ambao wao wanao, obvious hatujafikia hiyo quality kwa sasa na wanaweza kutuadhibu. Kwa hiyo lazima tujue ubora wao, lakini pia tujue jinsi ambavyo tunaweza kutumia transition kuweza kupata matokeo, na lazima tukubali kwamba hatuwezi kuwa press dakika 90 Arsenal, kwa sababu tukifanya hivyo maana yake ni kwamba tunaweza tukasababisha makosa makubwa sana, tukawa kwenye transition, kwenye counter attacks tukafungwa, sababu wana watu wenye pesi kubwa sana kule mbele ambapo wanaweza kutusababisha madhara makubwa. Ukimwangalia mtu kama Saka pia anaweza kutuathiri sana, lazima tuwe mwangalifu sana kumwangalia. Atakayecheza na upande wa Saka ambaye anacheza upande wa kulia, maana yake ni kwamba wingback wetu ya Dalot anapaswa kuwa makini sana, kwa sababu anaweza akapata wakati mgumu sana kucheza na Saka. Kwa lazima awe makini sana kuona jinsi ambavyo anaweza kumzuia, lakini nafikiri pia beki wa katikati ambaye anasaidiana na wingback wa upande wa Saka, maana yake lazima awe makini sana jaribu kumsaidia. Akipanda sana akajisahau akaingia ndani sana akaacha space kubwa sana, maana yake Saka anaweza kaingia ndani akatuadhibu na kufanya makosa makubwa sana. Lakini kila timu ina udhaifu, na nilipojaribu kuangalia udhaifu wa Arsenal nimeona kwamba wana udhaifu mkubwa sana kwenye kumtumia sana Saka. Ni kama wanamtegemea Saka kwenye kila kitu. Kwa nafikiri tukiweza kupata mbinu nzuri ya kuweza kumbana Saka vizuri sana labda na Odegaard, manake tunaweza tukapata kitu kwenye mechi hii. Kwa hiyo natarajia kwamba itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa ni mechi ambayo itatupima ubora wetu, lakini itakuwa ni mechi ambayo itatuonesha kipimo cha mawasiliano ambayo ameyafanya na wachezaji na mafundisho ambayo amewatoa Ruben Amorim, ikiwa wachezaji wanayasikiliza na ikiwa inaweza kuwa practical kwenye mechi kubwa kama hii. Tuongelee kikosi ambacho tunafikiri kitaanza, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba Martinez atacheza kutokana na kadi ambayo alipata katika mechi iliyopita dhidi ya Everton pamoja na Kobbie Mainoo. Lakini pia Luke Shaw, taarifa zilizopo ni kwamba ameumia, kwa hiyo manake upande wa kushoto left center back, hapo tunabaki na mabeki waliopo akina Maguire, De Ligt na Mazraoui. Kwa nafikiri katika upande wa mabeki ataanza upande wa kulia wa beki ataanza nani? Ataanza wa kila siku Mazraoui, alafu katikati De Ligt, alafu pembeni yake upande wa kushoto ataanza Maguire, alafu nafikiri wingback itakuwa ni zile zile Amad na Dalot. Katikati nategemea kumuona Casemiro na Ugarte kwa sababu Mainoo hayupo. Sitegemei kumuona Eriksen akianza kwenye mechi hii, na pale mbele yao natarajia kumuona Bruno Fernandes labda na Marcus Rashford. Alafu katika nafasi ya ushambuliaji nategemea kumuona Rasmus Højlund akianza mechi ya leo, na pia nikitegemea kumuona Garnacho akitokea benchi baadaye. Kwa hicho ndio kikosi ambacho nafikiri kitaanza katika mechi ya leo. Utabiri sasa wa mechi hii wa matokeo ni strange, lakini nina confidence kwamba hii ni mechi ambayo tunaweza kupata matokeo. Namaanisha kwamba hii ni mechi ambayo nafikiri hatutapoteza. Likely tunaweza kupata draw, lakini inawezekana pia tukafunga. Kwa hiyo katika mechi hii mimi nitatabiri 1-1 kutokana na hali ya mchezo na pia na ugumu wa mechi ambayo tunakutana nayo, kwa sababu Arsenal pia ni timu ngumu kufungika. Kwa naamini tutapata matokeo ya sare ya goli 1-1. Either ways, sidhani kama tunaweza kufungwa mechi hii. Basi mwanasoka, hiyo ilikuwa ni preview ya mechi dhidi ya Arsenal. Karibu sana kwenye show za Ruben Amorim, karibu sana kwenye Amorim Ball saa 5:15 usiku leo. Mechi hiyo kubwa itachezwa katika uwanja wa Emirates. Tafadhali usikose kwa sababu itakuwa ni mechi muhimu sana. Nafikiri nitakuwa live pia kwenye YouTube tunapozungumza mechi hiyo. Kwa hiyo pia unaweza kusubscribe hapo chini, lakini pia ukaweka notification ili mechi hiyo itakapoanza tuende pamoja kuitazama. Tutakuwa live ili tuweze kujua jinsi ambavyo tunaweza kupambana na Arsenal na kuona kama tunaweza kupata matokeo. Tafadhali tufuate mitandao mingine ya kijamii kule X, TikTok na Instagram. Kote huko unaweza kutufuata kwa jina hilo hilo United_TZA. Tutafurahi sana pia ukituandikia maoni yako katika sehemu hiyo. Kwa sasa naomba nikutakie wakati mwema hadi tutakapokutana tena hapa United TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.